Tonight, we want to take a look at the second day of the trial of the murder of Albert Ojwang. And tonight, we reveal disturbing CCTV footage from Central Police Station on the night of June 7th, 2025. Footage that appears to capture the final hours leading up to the death of Albert Ojwang. From the moment he arrives at the station in a black SUV, to frantic movements within the cell block, officers changing into civilian clothes, unidentified individuals entering and leaving the cell area, and finally, his motionless body being carried out and rushed to hospital, where he was pronounced dead on arrival. We take you through the chilling sequence of events, step by step, as captured by the station's cameras, a timeline that raises troubling questions about what really happened behind the walls of Central Police Station that night.
On the second day of the murder trial, the court viewed CCTV footage that allegedly places Police Constable Mukhwana and four other men at the cell where prosecutors say teacher blogger Albert Ojwang was murdered. Early morning, June 7th, 2025, CCTV cameras captured Police Constable James Mukhwana reporting for duty at Central Police Station. What began as a routine shift would later unfold into a series of suspicious movements and events that are now at the center of the murder trial. By evening, inspectors and officers move in and out of the OCS office. At 7:04 p.m., Mukhwana enters with another officer. Minutes later, a chain of arrival begins. Peter Kimani, PC Evelyn Kanyiri, and an unidentified man on a motorbike. The footage shows officers gathering in cubicles, exchanging items, and holding prolonged conversations near the cells. At 8:55 p.m., Mukhwana and Kimani conduct a prisoner handover lasting 23 minutes. A black SUV pulls up. Inside, Albert Ojwang, escorted by six men. He is seen on his phone as handcuffs are removed. Officers usher him into the report office. Outside, Mukhwana and Senior Sergeant Stephen Sigei make phone calls. Sigei hands his phone to Mukhwana, who speaks briefly before returning it. From this point, the footage takes an even more disturbing turn. Between 9:30 and 10:45 p.m., Albert Ojwang is repeatedly escorted between the report office, the holding bay and the cell. The CCTV footage also captures officers changing into civilian clothes, doors being obscured with pieces of clothes, and a steady stream of individuals moving in and out of the cell, later designated as the crime scene. At 10:56 p.m., the footage appears to show one man emerging from the cell area with what looks like blood on his hand. Moments later, another individual is seen carrying a rope, adding to the growing mystery surrounding the events that unfolded inside the station that night. By midnight, activity inside the station intensifies. The corridors are crowded as officers, some wearing gloves, are seen entering and leaving the cell, later designated as the crime scene, led by then OCS Samson Talam. Then at 1:20 a.m., the footage captures what may be its most critical moment. Four officers carrying the motionless body of Albert Ojwang out of the cell area before he is rushed to hospital. Albert Ojwang's motionless body is placed in a police Land Cruiser and rushed to Mbagathi Hospital. Minutes later, doctors pronounce him dead on arrival, making the final chapter in a night whose events are now the center of a murder trial.
Imebainika kuwa Albert Ojwang alifariki saa 1 baada ya kufikishwa katika kituo cha polisi cha Central. Haya yamebainika kwenye jedwali la polisi katika kituo hicho, huku uchunguzi kuhusu kifo chake mikononi mwa polisi ukiendelea. Ripoti ndani ya kituo hicho zikibainisha kuwa damu nyingi ilimwagika muda huo ambapo mshukiwa alikuwa amezuiliwa. Mwanahabari wetu Ode Francis anatuletea picha za pekee za ndani ya seli alikokuwa amezuiliwa marehemu.
Ndilo lango kuu alilotumia mwanablogi Albert Ojwang kuingia katika kituo cha polisi cha Central muda mfupi baada ya kuhojiwa na makachero wa DCI siku ya Jumamosi jioni. Hii leo maafisa wengi wa polisi walikuwa ndani na nje ya kituo hicho, hali hii ikiashiria uzito wa uchunguzi wa mauaji ya Albert. Maafisa wa mamlaka ya IPOA wamepiga kambi hapa kwa siku mbili sasa. Kulingana na maelezo katika kitabu cha matukio almaarufu OB, Albert Ojwang alifikishwa katika kituo hicho cha Central mwendo wa saa 8 na dakika 35 usiku, Ojwang akiwa mshukiwa wa 59 kufikishwa katika kituo hicho siku hiyo, na alikuwa amekamatwa kwa shtaka la kuchapisha taarifa za uongo. Ila saa 1 na dakika 10 baadaye, yani mwendo wa saa 9 na dakika 45, kifo chake kiliandikishwa katika kitabu hicho na kutiwa saini na maafisa wawili. Wapelelezi katika kesi hii wanachunguza baadhi ya vitu vilivyopatikana katika eneo la tukio, vikiwemo viatu ambavyo vilikuwa na damu, vazi jeusi, fulana ya rangi nyekundu, chupa ya maji pamoja na kikombe. Taarifa zaidi zinaashiria kuwa ndani ya seli ambayo Albert Ojwang alikuwa amefungwa kuna alama za damu kwenye kuta na sakafu, mbali na kuwepo kwa maji sakafuni. Inadaiwa kuwa Albert alikuwa peke yake katika seli iliyoko mwisho ya zingine katika kituo hicho. Hii leo maafisa wakuu wa polisi walikuwa katika eneo la tukio, wakiwemo Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja pamoja na naibu wake wawili Gilbert Masengeli, naibu mkurugenzi wa uchunguzi wa jinai DCI na mwenyekiti wa IPOA Ahmed Isaac. Huku hayo yakijiri, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imesema hakuna ushahidi wa kutosha ya kumfungulia mashtaka mwanablogi mwingine Kevin Moinde ambaye pia alikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji.